Inshallah kwa dakika kadhaa tungependa kumbushana katika jambo ambalo kwamba imetoka kuzungumzwa saa hizi, watu kujiepusha na kukula haram na watu kutosheka na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia katika riziki, katika maisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Tungependa kukumbushana nukta kidogo ambayo kwamba ni kuhusiana na qanaa, watu kutosheka ama mtu kutosheka na kile kidogo ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjaalia ama amempatia. Na kama tunavyofahamu, shair anasema wa ghina an-nufusu huwa al-afaf fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Wa ghina an-nufus, utajiri wa moyo, huwa al-afaf, ni mtu kutosheka na ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Fa in abat, ikiwa nafsi yako haitaridhika na haitatosheka na kile kidogo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, fajami'u ma fil ardi la yakfiha, hata upatiwe ulimwengu yote ama upatiwe yale yote ambayo kwamba yako katika ardhi, nafsi yako haiwezi tosheka. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira anasema, Abu Huraira anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, mara akauliza, ni nani ambao kwamba anaweza chukua haya maneno fayamala bihinna, akaenda kuyafanyia kazi maneno kama haya, au yuallimuhunna man ya'mala bihinna, ama aende kuwafundisha ama aende amfundishe mtu ambao kwamba atayafanyia kazi. Abu Huraira radhiyallahu anhu, kama tunavyofahamu, ndio miongoni mwa masahaba ambao kwamba wamepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema, ana ya Rasulullah, mimi nitachukua haya maneno niende kuyafanyia kazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashika mkono ya Abu Huraira akaanza kuhesabu haya maneno kwa mkono ya Abu Huraira, kuonesha uzito ya haya maneno ambayo kwamba anamfundisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ittaqil maharim takun a'bada an-nas, ogopa yote ambayo kwamba ni haramu, ogopa jambo lolote ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameliharamisha. Takun a'bada an-nas, utakuwa ni mcha Mungu, utakuwa wewe ni mcha Mungu kushinda watu wengine. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo kwamba anafundisha ili mtu aweze kutakabaliwa dua zake ni mtu kujifundisha kukula cha halali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, anashangaa na mtu ambaye kwamba ash'atha akbara, mtu ambaye kwamba ametoka safari amechakaa, yamuddu yadayhi ila samaa, mtu kama huyu amechoka, ametaabika na safar, ametoka amechakaa, hali yake ni mbaya. Mtu kama huyu ananyanyua mkono mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba msaada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa mat'amuhu haram, Mtu kama huyu anaomba msaada ya Allah subhanahu wa ta'ala na chakula chake ni cha haramu. Wa malbasahu haram, na yale mavazi ambayo kwamba amevaa ni ya haramu. Wa mashrabahu haram, na yale ambayo kwamba anakunywa kinywaji chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, na mtu kama huyu vile vile anaishi na analala katika haramu. Fa anna yustajabu lihadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anashangaa ni namna gani mtu kama huyu anaweza jibiwa. Na ndio maana huyu shair anasema wa ghina nufusu huwa al-afaf, utajiri si utajiri kwamba mtu ana mali, laysa al-ghina bikathrati al-a'rab, si utajiri kwamba mtu ana mali, walakin al-ghina ghina an-nafs, lakini utajiri ni utajiri wa moyo. Wakati nafsi yako inatosheka, wakati nafsi yako inapata utulivu kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejalia. Ikiwa labda wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia mali, amekujalia katika mambo ya dunia, lakini huenda kuna yale ambayo kwamba hajakujalia, tosheka na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia. Huenda wewe hujajaliwa mali, lakini umejaliwa watoto. Allah subhanahu wa ta'ala ndio amekujalia namna hiyo. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndo watu ambao kwamba tunawagawanyishia maisha yao katika ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala anampatia huyu na anamnyima huyu, anambariki huyu, anamnyima huyu, anamnyanyua huyu, anamdhalilisha huyu. Na hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndo kazi yake, kila yaumin huwa fi sha'n. Lazima kila mwanadamu atosheke na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Huraira, ittaqil maharim, ogopa haramu ndugu yangu. Tuogope sana haramu ndugu zangu, ili tuweze kukua wacha Mungu, tuiogope yale yote ambayo kwamba yameharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Takun a'bada an-nas, utakuwa wewe ndo mcha Mungu wa kisawasawa. Warda bima qasama Allahu lak, na uridhie kwa ile ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia ama amekujalia ama amekukuduria. Warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, na ukiridhia na utosheke kwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, utakuwa wewe ndo tajiri ya matajiri. Ali radhiyallahu anhu anasema mtu atabaki kukuwa maskini maadamu yeye ni mtu wa kutamani tamani. Da'i al-hirsa ala ad-dunya wa fi al-'aysh fala tatma' wala tajma' min al-mal fala tadri liman tajma' wala tadri afi ardika am fi ghayriha tusra' fa inna ar-rizqa maqsumun wa su'u adh-dhanni la yanfa' ghaniyun kullu man yatma' faqirun kullu man yaqna' ghaniyun kullu man yatma' kullu man yaqna'. Kila mtu ambaye kwamba ni fakir ni yule ambaye kwamba mwenye kutamani tamani. Ghaniyun kullu man yaqna', na tajiri ni yule mtu ambaye kwamba ametosheka. Angalia Ali radhiyallahu anhu anatuambiaje? Da'il hirsa ala dunya, wacha pupa na tamaa ya dunia. Wa fil aishi fala tatma, na usikuwe na malengo makubwa katika maisha ya kiulimwengu. Wala tajma' min almal fala tadri liman tajma', wewe ambao kwamba unakusanya mali, alladhi jamaa malan wa addada, wewe mtu ambao kwamba unakusanya mali, kazi yako ni kukusanya, kuhesabu. Fala tadri liman tajma', huenda haujui hii mali ambayo kwamba unaikusanya unawakusanyia wakina nani. Wala tadri, na wala haujui afi ardhika, je, hii mali ambayo kwamba unatafuta unakimbizana nayo unatafuta kwa njia zote za halali za haramu, fi ardhika au fi ghairiha tusra, haujui ni kwako ama ni kwa wenzako ambao kwamba hii mali itaenda kutumika.
Fa inna rizqa maqsum, hakika ya riziki tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashagawanya. Wa su'u dhanni la yanfa, na kudhania dhania makosa haifai, hainufaishi mtu na chochote, kwamba huyu kwa nini amepatiwa, huyu ananiendeaga kinyume, huyu ako vile, Allah subhanahu wa ta'ala amenikhini. Haifai, hainufaishi na chochote. Fa inna rizqa maqsum, hakika ya riziki tayari ishagawanywa. Wa su'u dhanni la yanfa, na mtu kudhania makosa, kudhania vibaya haimunufaishi na chochote. Faqirun kullu man yatma, ataendelea kuwa tajiri ni maskini maadamu yeye ni mtu wa kutamani tamani. Wewe ni mtu ambao kwamba kila wakati unakaa unaangalia yaye ya yule ambao kwamba kwa nini amepatiwa, kwa nini yeye amepatiwa zaidi, unatamani ukuwe na zaidi na wewe vile vile. Kwa nini yule maskini anakuwa hivi, unatamani yale kidogo ambayo kwamba anayo unamnyang'anya. Ghaniyun kullu man yaqna, na tajiri ni yule ambao kwamba ataendelea kutosheka katika nafsi yake. Wa ghina nufusu huwa al-afaf. Ndugu zangu, mtu kutajirika na tajiri, mtajiri mtu ambao kwamba ni tajiri wa kisawasawa ni yule ambao kwamba nafsi yake imetosheka, kwa sababu ikiwa nafsi yako haijatosheka, hata upatiwe yale ambayo kwamba unaona katika ulimwengu utataka maradufu, kwa sababu nafsi yako haujaifundisha kutosheka. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miongoni mwa wasia ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anampatia Abu Huraira, warda bima qasama Allahu lak takun aghna an-nas, naridhika na kidogo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ama na kiwango ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia, takun aghna an-nas, wewe utakuwa tajiri kushinda matajiri wengine. Wa ahsin ila jarika takun mu'mina, na mfanyie wema majirani zako, hakika utakuwa wewe ni mu'mini. Wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika takun muslima, na wapendee Waislamu na watu namna ambayo kwamba unaipendea nafsi yako mazuri, utakuwa Muislamu wa kisawasawa. Wala tukthiri dhahik, na wala usikuwe mwenye kukithirisha kuchekacheka. Kuna baadhi ya mambo siku hizi ambayo kwamba yanaendelea, na Uislamu itaendelea kukuwa ni gharib, Uislamu itaonekana ni geni, kwa sababu Uislamu imekuja kuwalinda watu wote. Uislamu imekuja kuleta mfumo ya maisha katika wanadamu. Siku hizi kuna tabia na kunazo watu ambao kwamba wanalipwa kuwachekesha watu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza hii kitendo, wailu alladhi yahduthu fi qaumin liyudhhika bihi, watu ambao kwamba wanakaa vikundi ama wanakaa magroups ili wapate kuwachekesha watu kwa mambo ya upuzi, kwa mambo ya uongo. Wailul lahu, wailul lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa onyo, ndugu zangu. Kwa nini nasema Uislamu itaonekana ni mgeni? Kwa sababu zama hii ni zama ambayo kwamba kila kitu ambayo kwamba kinahalalishwa, Uislamu tayari imeweka mikakati na imeweka mipaka yake. Hakuna mtu anaweza kuja na jambo kuanza kuelezea katika Uislamu isipokuwa Uislamu tayari iko na stand yake. Uislamu tayari ishaeka barriers yake, ishaeka boundaries kwa lile jambo. Leo ukimwambia mtu kwenda kuchekeshwa katika yale sehemu watu wanaenda kufanya kuchekeshwa, mtu anasema mimi nina depression na nini, nitaka kwenda kutolewa stress, anaenda kuchekeshwa sehemu sehemu. Ukimwambia hii ni haramu, ataona ni kana kwamba wewe ni wazimu. Lakini Uislamu imekuja kuweka hii barriers kwa sababu kuwalinda watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala tukthiri dhahik, mtu asikuwe mtu wa kuchekacheka kila wakati, ni anakuwa anachekacheka kwa mambo ya upuzi. Fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb, hakika ile namna ya kucheka, mtu kuchekacheka ovyo ovyo inaua moyo, kwa sababu Muislamu nafsi yake inatakana ikuwe upate utulivu kutokamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ipate hofu vile vile kutokamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Wala tukthir adh-dhahik fa inna kathrata adh-dhahika tumitu alqalb, na wala watu wasikithirishe kucheka, kwa sababu kucheka inapelekea kuua moyo ya Muislamu. Ndugu zangu, point ambayo kwamba tunameka hapa ni kwamba kila kitu ambayo kwamba unataka, kama unataka maisha saida, kama unataka maisha yenye raha, maisha yenye furaha, maisha yenye utulivu, ni mtu kutosheka na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempangia. Ukiwa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuweka katika bed sita, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna yule ambaye kwamba hajapatiwa hiyo neema, huenda analala nje. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha, ikiwa wewe unataka kushukuru neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimwangalie yule ambaye kwamba ako na jet, usimwangalie yule ambaye kwamba ako na Lamborghini, usimwangalie yule ambaye kwamba ako na V8, muangalie yule ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemnyima hata miguu. Allah amemjaribu na mitihani. Muangalie yule ambaye kwamba ni mgonjwa katika kitanda, muangalie yule ambaye kwamba anatamani atoke kwake aje asali jamaa na jamaa kwa msikiti, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpatia hiyo nafasi. Kwa hivyo ili uweze kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwaangalie watu ambao kwamba wako juu, waangalie watu ambao kwamba wako chini yako, na utaweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaridhika na yale kidogo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kwa haya machache tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.